Labda nianze tu na taarifa ya kwanza ambayo inahusu matumizi ya alama za jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kama mnavyojua, katika awamu hii ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Wizara ya Mambo ya Nje imejumuishwa na ile iliyokuwa Wizara ya Afrika Mashariki. Hivyo basi tumekuwa wizara moja, lakini pia sisi kama nchi Tanzania sasa hivi ni wenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama mnavyokumbuka ni rotational basis ya huu wenyekiti, lakini mwaka jana wakati wa uchaguzi tulirudishiwa tena wenyekiti, mwaka huu mwanzoni mpaka mwakani. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena tunaongoza Jumuiya ya Afrika Mashariki kama wenyekiti, lakini pia kuna nchi ambayo imeongezeka, nchi ya Sudani ya Kusini. Hivyo basi tumeona sisi kama wenyekiti pia vile vile ni jukumu letu kuelimisha umma na pia kuwa viongozi na wapiga debe tuseme wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumeona tutoe rasmi alama ambazo zitakuwa zinatumika wakati wote kwenye shughuli zote za kiserikali kwa ajili ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki tukiwa kama wenyekiti, lakini pia tukiwa ni nchi mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivyo basi Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki inatoa wito kwa taasisi za serikali kuhakikisha kuwa zinatumia alama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo ni bendera na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Alama hizo zitakuwa zinatumika kwenye ofisi za serikali, wizara, idara zinazojitegemea, mashirika ya umma na wakala, sambamba na alama za taifa, yaani bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wimbo wa taifa. Bendera ya jumuiya itakuwa inapepea sambamba na bendera ya taifa kwenye ofisi zote za serikali, na wimbo wa jumuiya nao utakuwa unapigwa sambamba na wimbo wa taifa wakati wa shughuli zote zile za serikali. Kama mnavyoona, bendera ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni hii hapa na hii ni bendera ya taifa. Kwa hiyo kila mara kunapokuwa na shughuli yoyote ile, lazima bendera hizi zitakuwa zinapeperushwa sambamba. Hatua hii ya utekelezaji wa mkataba wa uanzishwaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao katika kifungu cha 7.a umesisitiza jumuiya hii kuwa ni jumuiya ya watu. Hivyo wananchi wa Tanzania watahusishwa katika hatua zote za mtangamano. Aidha, serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki itahakikisha kuwa Watanzania wanashirikishwa kikamilifu katika hatua mbalimbali za jumuiya ili kuijua kwa madhumuni na kunufaika na fursa mbalimbali zinazopatikana ndani ya jumuiya hiyo. Matumizi ya alama hizi ni njia mojawapo ya kujenga uzalendo na kumfanya mwananchi wa Tanzania ambaye yuko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ajisikie kuwa ni sehemu ya ushirikiano huu ambao umeanzishwa na hizi nchi zetu. Aidha, taasisi binafsi kama vile mashule, vyuo vikuu wanasisitizwa kutumia alama hizi kama sehemu ya kuelimisha na kuhamasisha vijana kuhusu Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki itaratibu zoezi la upatikanaji wa sampuli ya alama hiyo kwa gharama za taasisi husika. Hivyo basi, wizara, taasisi na ofisi za serikali zinahimizwa kuwasiliana na wizara kwa ajili ya ufafanuzi zaidi au upatikanaji wa alama hizo.